Ni asubuhi njema mtazamaji wangu, na ninatumai upo salama mahali popote ulipo. Hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa asubuhi ya leo pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport baada ya wafanyikazi kuitisha mgomo wa dharura kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta kwa private investor ambaye anatoka kule India. Na hapo awali mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa amekanusha madai ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina nia ya kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta ama haina mpango wa kuprivatize kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Lakini mambo kwa ground, mtazamaji wangu, ni tofauti, kinyume na yale matamshi ya William Samoei Ruto. Kwa sababu mtazamaji wangu, sasa hawa wafanyikazi wanataka kugoma wakisema ya kwamba hii Jomo Kenyatta International Airport inataka kuuzwa na serikali, yani inataka kuwa privatized. Hapo awali mtazamaji wangu, William Samoei Ruto aliwahi kutangaza na kusema ya kwamba atakuwa anafanya privatization ya baadhi ya zile sekta za serikali, ikianza na Jomo Kenyatta. Tuliona KICC pia ilikuwa ndani, Kenya Seeds, na kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yafanyike ndiposa hilo liweze kutimia. Na William Samoei Ruto licha na kutuambia hadharani ya kwamba yeye sio mjinga, hawezi kuuza Jomo Kenyatta International Airport, sasa wafanyikazi wanataka kugoma kwa sababu kiwanja kinataka kuuziwa wale Wahindi kutoka kule India ambao wako na ile kampuni inajulikana kama Adani Airport Holdings. Wao ndio wanataka kuuziwa kile kiwanja waweze kukimiliki hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Tensions are rising at Jomo Kenyatta International Airport as the Kenya Aviation Workers Union escalates its effort to protest the government's controversial plan to lease the airport to a private operator. KAWU has announced that it will issue a strike notice as workers rally against the planned leasing of JKIA to Adani Airport Holdings Limited. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona hapo William Samoei Ruto yeye amekuwa tu akituambia kwamba serikali haina mpango wa kuuza ile ama kile kiwanja, serikali haiwezi kafanya hili. Lakini sasa mtazamaji wangu, imefikia mahali mpaka Kenya Aviation Workers Union, ile ambayo inasimamia viwanja hapa nchini Kenya, ile union ya viwanja, imeamua kufanya mgomo kwa sababu ni kweli serikali iko na nia ya kuprivatize kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. In a statement released by KAWU, Secretary General Moses Ndiema outlined the union's grievances, citing a lack of legal adherence to public participation and stakeholder engagement in the leasing process. The union has repeatedly called for the government to halt the leasing negotiation, warning that it could have severe implications for the aviation industry and workers' rights. Accordingly, and as per the members' resolutions, we wish to inform, notify and invite you to participate in the following activities that shall take place on Monday, 12 August 2024 between 8 a.m. and 10 a.m. Hivyo ndio ile Secretary General ama katibu mkuu wa kile chama cha Kenya Aviation Workers Union amesema ya kwamba siku ya leo Jumatatu kutakuwa na mkutano ili waweze kupanga vile ambavyo wataanza mgomo wao kupinga ule mpango wa serikali kutaka kulease kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa private investor. As part of the strike's initial activities, all union members and JKIA employees have been instructed to assemble at the airport stop bus point area at 8 a.m. Unapata habari mtazamaji wangu, siku ya leo mwendo wa saa 2 wafanyikazi wote walikuwa wamewaambia kwamba wajikusanye pale mahali ambapo huwa wanaabiria zile basi zao, ndiposa waweze kupanga vile ambavyo wataanza mgomo wao ama vile ambavyo watajipanga kukabiliana na huu mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kutaka kukodesha kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa private investor. This includes employees finishing the shift at night who were expected to join the assembly before heading home as well as those beginning the morning shift who will join before starting their duties. After gathering, the workers will march to the Airports Authority head office to present a formal strike notice to the management. Kwa hivyo mtazamaji wangu, baada ya wale wafanyikazi wote wa Jomo Kenyatta International Airport kukusanyika pale kwenye ule uwanja asubuhi ya leo, walikuwa waelekee hadi kwenye ofisi za Kenya Airports Authority ili kupeana barua, a formal strike notice to the management, kuhusiana na maandamano ambayo yanakuja hivi karibuni kupinga huo mpango wa William Samoei Ruto kutaka kuuza kile kiwanja ama kutaka kulease kile kiwanja kwa private investor. Mtazamaji wangu, hiki kiwanja kimekuwa kikiserve Wakenya since independence na hakijawahi kuwa leased. Kuna mapresident wengi ambao wametangulia hapo awali na hawajawahi kufikiria kulease hiki kiwanja. Mbona William Samoei Ruto yeye ndo amekuja na hii idea ya kutaka kulease hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta? Sio hiki kiwanja peke yake, kuna pia kampuni zingine kama vile Kenya Seeds alikuwa anasema iweze kuwa leased. Alikuwa anasema mambo ya KICC pia iweze kuwa leased. Kwa hivyo ni William Samoei Ruto amekuja na hii mambo yote, haikuwa katika serikali ambazo zilikuwa hapo awali. The union has emphasized that following this demonstration, employees are expected to return to their respective duty stations and normal airport operations are to resume at 10 a.m. Kwa hivyo mtazamaji wangu, baada ya kujikusanya pale kuelekea hadi kwenye ofisi za Airports Authority, watakuwa wanarudi kwenye kazi zao mwendo wa saa 4 baada ya kupeana ile formal strike notice ya kwamba hawawezi kukubali huo mpango wa William Samoei Ruto wa kutaka kulease kile kiwanja kwa private investor. The strike represents a significant escalation in KAWU's ongoing battle against the leasing plan, which the union argues could lead to job losses and reduced benefits for airport workers. Kwa hivyo iwapo ile Adani Airport Holding itakuja kuchukua Jomo Kenyatta, mtazamaji wangu, itakuja na management ingine mpya, itakuja na terms zingine mpya za kazi, na kuna watu ambao watapoteza kazi pale Jomo Kenyatta, mtazamaji wangu. Kando na kupoteza kazi, wengine mishahara yao ita reduce, benefits pia zita reduce, na ndio manake Wakenya ambao wanafanya kazi pale Jomo Kenyatta wameanza kujipanga ili kuhakikisha kwamba kiwanja hakijaweza kupewa kwa private investor, kwa sababu yeye atakuja na wafanyikazi wake wengine, yeye atakuwa anafanya vile ambavyo anataka. Kwa sababu ukiwa kwa serikali, mtazamaji wangu, hapo uko assured, uko security iko sawa hapo, kazi yako unajua si rahisi ufutwe bila mpango. Lakini wakati imepewa private investor, yeye atakuwa anafanya vile ambavyo yeye anataka. Kwa sababu sisi hapa nchini Kenya, wafanyikazi wa serikali kuna katiba ambayo inawapea security. Lakini yule private investor wakati atakuja, yeye atakuja na katiba yake yeye mwenyewe. Atakuwa anafanya vile ambavyo anataka. Akikupea mshahara kidogo, wewe ukubali ama uende. Akikupunguzia mshahara ni hivyo hivyo, mtazamaji wangu. Benefits ni the same. Na huyo ni mtu ako na uwezo wa kuenda huko kwao India akalete cheap labor ile ambayo anaweza kumanage yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndio manake hao Wakenya pale airport wanapinga hiyo plani ya serikali ya Kenya Kwanza kutaka kulease kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. The outcome of today's assembly and the subsequent actions by KAWU and the government will be closely watched as the dispute over JKIA future intensifies. The union's actions signal a deepening crisis within Kenya's aviation sector as workers fight to protect their jobs and oppose what they see as a questionable deal that threatens the country's largest airport. Kwa hivyo mtazamaji wangu, vile ambavyo nimekuelezea tu ni kwamba William Samoei Ruto amekuwa tu akituhadaa akituambia kwamba ile airport haitauzwa, lakini sasa umeona imefikia mahali mpaka ile KAWU yenyewe imeona ni kweli hiki kiwanja kinaenda, na wasipofanya jambo wao ndio watakuwa waathiriwa wakubwa kutokana na leasing ya kile kiwanja cha Jomo Kenyatta. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.